Jambo wazee,
Sijambo sana.
Jambo.
umeshinda
Ndio.
ushafika ku permanence ku kikao ya dimanche.
Ndio vraiment.
Asante sana. Tunaomba kila mtu ajitambulishe kwa jina lake.
Asante sana tena kutupatia kauli. Mimi kwa majina bananitaka Mzee Butochi Sangara Ngoi. Niko milita hapa kunako chama chiku cha BTK Bayindo Tobatela Kongo, aussi niko chargé de communication kunako hii mouvement.
Asante sana. Na pale pembeni mzee ujitambulishe.
Asante sana na mie vile kunipatia kauli. Kwa majina ni Mwindo Kieni Sekuture, vile na mie niko chargé d'organisation ndani ya mouvement Bayindo Tobatela Kongo BTK asigle.
Asante sana kwa kuweza kujitambulisha kila mtu kwa jina lake na kila mtu kwa kazi anayofanya ndani ya Mouvement Patriotique Bayindo Tobatela Kongo BTK sigle. Wazee wetu, tuna swali kidogo tutaanza kuwauliza kuhusu inji na kuhusu inji yetu, kuhusu Kongo na kuhusu Afrika. Hali inayopitikana ndani ya Kongo na ndani ya Nord Kivu, mutaweza kuambia vijana nini ili waweze kujiunga na nyie na kumaliza hii vita yenyiko ndani ya muji yetu? Swali ni kwenye wazee.
Asante tena kwa ile swali. Unasema kama tuko na mchango gani yetu tunapaswa ambia vijana waje wajiunge na sisi ili kumaliza hali mbaya ya Kongo vile na hali mbaya ya Afrika. Sie tuko Mouvement patriotique Bayindo Tobatela Kongo asigle BTK, yani ni Beusi Tuchunge Kongo mulugha ya Kiswahili. Ili tuko Beusi Tuchunge Kongo ni kusema tunapashwa ngangana juu Kongo yetu isiende. Na mukuchunga Kongo iko manjia za mingi sana. Bora tu inji isiende, inaomba tunakamata hatua jinsi na namna tutaweza kuzuia adui asiweze kuchukua udongo yetu. Ndio maana kunako BTK tuko na ideolojia yetu yenye banitaka Boyebi ya Bwanya, yani la connaissance de la sagesse, ujuzi ya hekima. Na ile ujuzi ya hekima iko na chapitre 12, 12 chapitre. Na chapitre ya 5 ya première partie yetu nye banitaka libération des peuples, tumeweka mule vitu mingi sana vile vinakuwa saidia watu kujitosha ndani ya utumwa. Tukapana mule mifano mbalimbali za zingine mataifa zilizopigana ili zilete yabo uhuru. Banasemaka baseme qui veut la paix prépare la guerre. Mtaka amani sherti afanye vita. Ingine wakati Mzee Lumumba alizoea kusema aseme sans la lutte vous n'obtiendrez rien, ni aujourd'hui ni à jamais. Yani anasema bila kupigana, bila kufanya pambano, hakuna siku tupatake uhuru hata siku moja. Ndio maana inatubidi tunapigana, inatubidi tunakamata hatua jinsi tutazuia kila mipango yote ya mubaya inapashwa acha udongo wetu yende, inapashwa acha Afrika yetu isiwe na salama. Tuna faire appel ku jeunesse yote ikuye junga na BTK ili bakie soma ku ideologie yetu, tuweze kuwafundisha ile libération des peuples, wana gisi namna ya kupigana vile vile tu gisi zingine mataifa ziliweza kashimama zikaita kumwaga damu yabo ili walete uhuru yabo. Mimi ndio niko nayo yenye napaswa kusema kwa ile sujet.
Asante sana na tumekufata vizuri na tumekusikiliza. Mumaneno umekuwa naongea, tutakuuliza swali kidogo ambayo tumepata mumaneno ile umeweza kutuongelesha na umeweza kutuambia. Unasema mzee Lumumba anasema Kama watu hawapigane, watu hawatapataka amani na indépendance ni leo ni kesho.
Ndio kabisa.
Sasa kama Mouvement Patriotique BTK inayo mchango gani kuhusu ile message ya Mzee Lumumba, baba wa indépendance wa Congo, munayo message gani ama munao mchango gani ya kuweza kufuatilia ile message yenye Mzee Lumumba aliacha?
Merci tena kwa ile swali ya pili kutuuliza. Unasema kama sisi BTK tuko na mchango gani kuhusu kuendelesha ile ambayo mzee Lumumba aliweza akaacha. Si kama BTK tuko na mchango kwanza kufundisha vijana, kwanza kuwaamsha, maana tuna tone ku conscience, tuna éveiller conscience zabo, baelewe nini Lumumba alipenda Kongo ikue, baelewe nini Lumumba alitafuta, bajifunze qui a été réellement Lumumba, alipenda nini, jua alipigana na jua nini adui alimuua. Na tunaona tu mwile hali Lumumba alipenda Kongo ipate huru wa kuenea, indépendance totale. Ni kusema tujitawale mukila njia yote na mukila namna yote. C'est pourquoi tuna faire appel pour les jeunesse ikuye tuweze sasa tukakamilisha zile haki za mzee Lumumba zenye alipenda Kongo vile na Afrika ifanane.
Asante sana, asante sana. Tunapitia kwa mzee Sekou Touré gisi alivyojitambulisha. Utaongezea nini kuhusu vile ambavyo mzee Sangara amesema? Utaweza kuongezea wa jeune nini ili kila jeune mwenye atapata hii message aweze kuelewa lengo ya Mouvement Patriotique BayindoTobatela Kongo.
Okay, asante tena bwana journaliste kunipatia tena mwanya. Mzee Sangara kisa ashasema, ashaongea mengi, ashaongea mengi zaidi, ila tu na mie ndaweza kuongeza kuile ambayo alisema. Tuko nasema tunaita jeunesse mkusema wakuye tujiunge, wakuye tuongee lugha moya, tuangalie tutaongea nini, tuangalie tutafanya nini kufatana na hali yenye iko najitokeza mu inji yetu Kongo. Haiko sie njo wa kwanza kusema tutafute uhuru, haiko sie njo wa kwanza kusema tutafute ile ni yenye ni haki yetu. Huko inji mingi sana zenye shaka pigana, zenye shaka pita mwa hiyo magumu, mwa hiyo mateso ambayo tuko napitia, ila tu ni inji mingi ambayo ishapita mu magumu. Tunaangalia kule kwa Washinwa balikuwaka na Mao de Chine, tukaangalia France kwa wa Jeanne d'Arc ba na fasi mingi, fasi nyingi kushakapitikana mavita magumu ishaka kuwa epi kulipatikanaka watu wenye balifanyaka nini, balifanyaka appel ku jeunesse. C'est pourquoi na leo kwetu mu inji Kongo tukarudia mu histoire tena kutanisha ke kuko ba leader balisimamaka gisi mzetu walisema, mzee Lumumba alisimamaka juu kufanya appel ku jeunesse paske magumu ya Kongo vile na Afrika haiyanje leo, ilianjaka zamani, maki tuko na hérité magumu yenye ya Kongo vile na ya Afrika. C'est pourquoi tunasema mpaka siku gani hiyo vita, hiyo mateso yenye tuko naishi mpaka siku gani? Et pourtant tukabakilia tu mwa hiyo hali yenye tuko naishi, maki ni kusema tu tutafikaka miaka na miaka, vizazi na vizazi vitasibiri akatu vitairita kai mateso yenye tuko naishi. C'est pourquoi tunafanya appel ku jeunesse ikuye tufanye nini, tujifunze namna ya kufanya nini, namna ya kukimbiza adui ennemi, parce que mzungu wi aliendaka, wa Belge baliendaka, wa Portugal, wa Portugais, wa Belge vile na wa Anglais baliendaka, epi kuenda bakachaka ba soi-disant Africains, ba soi-disant Congolais benye bakabakiaka ku trône juu waendeleshe mission, juu waendeleshe make ile tuko ile colonisation mu zengine namna make ilikuwa colonisation yenye iko systématique. C'est pourquoi Tuko naongozewa wina ba Congolais, ba soi-disant ba Congolais, ba soi-disant ba Africain, ba président biko pale wiwi wanatufanana, mais biko nafanya nini? Biko naongoza selon les ennemis, selon l'Europe, biko naongoza selon l'Amérique. C'est pourquoi tunasema mpaka siku gani? Mpaka siku gani? Et pourtant tuko pays vile na Europe ni continent, gisi na sisi tuko continent africain. Mpaka siku gani ba ennemis waendelee kufanya nini? Kutuongoza. C'est pourquoi tunafanya sie comme BTK, mouvement BTK, tunafanya appel ku population, tunasema mkie tujiunge, mkie tutie akili limoya na kuangalia kama tunaweza fanya nini pourvu que tukimbize nani, tukimbize adui ku udongo yetu.
Asante sana kwa kuweza kutufundisha na kutuonesha mambo mengine tulikuwa ambayo hatujue. Asante sana kwa kutufundisha.
Ndio, asante mzee.
Nasema tunashukuru kwa kutuuliza.
Ndiyo, asante sana.
Ndio.